Nikianza na gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, ukurasa wake wa mbele laandika makontena 9 yakamatwa Dar, yalikuwa yanatoroshwa bandari kavu, ya kutwa Mbezi, TRA ya haha kuwasaka wanaohusika, yatoa saa 24. Malori 4 yashikiliwa, madereva chini ya ulinzi. Lakini pia kuna habari picha hapa inaonyesha makontena 9 yaliyokuwa yamekamatwa na polisi kwa ushirikiano wa maofisa wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA katika eneo la Mbezi Tangibovu, Dar es Salaam jana, ambayo hajafahamika yamewekwa kitu gani na mmiliki wake hajajitokeza. Ni sehemu ya makontena 349 ambayo iligundulika kuwa yalitolewa katika bandari ya Dar es Salaam bila kulipiwa ushuru. Ukiachana na habari picha, gazeti la Jambo Leo laandika pia ukitupa taka da faini 50,000, Wazanzibari 5 kortini. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema kigogo wa zamani TRA kuchunguzwa, ni habari katika ukurasa wa 5. Hizo huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo na habari yake kubwa inayosema makontena 9 yakamatwa da. Nikizigeukia kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo, kurasa wa 3 laandika Msuya amtega Magufuli, lakini mwanamke auawa kikatili, mwili watupwa shambani. Kurasa wa 3 pia kuna habari picha inaonyesha hapa mafundi wakiendelea na upanuzi wa barabara ya Mwenge Moroko jijini Dar es Salaam jana, ikiwa ni sehemu ya agizo la Rais Dr. John Magufuli ambaye alielekeza fedha za maadhimisho ya siku ya uhuru Disemba 9 mwaka huu zitumike katika upanuzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 4.3. Lakini ukitupa taka da faini 50,000 ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili, makontena 9 yakamatwa da ni habari pia kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini pia Wazanzibari 5 kortini. Lakini pia hapa kuna picha inamuonesha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi akiwa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Bakhresa Group Said Salim Bakhresa wakitembelea jana kuona mradi wa ujenzi wa majengo mapya ya hoteli ya Mtoni Marini utakaojengwa kwa mfumo wa ufukiaji bahari kaskazini magharibi ya mji wa Zanzibar. Ukurasa wa 4, Japani ya muunga mkono Magufuli, walanguzi wa nauli kwa abiria kukiona, lakini CCM kumwongezea nguvu Rais Magufuli, sababu nchi za Afrika kuwa nyuma kiuchumi za tajwa. Ni habari katika ukurasa huu wa 4. Lakini ukurasa wa 5, kigogo wa zamani TRA kuchunguzwa ni kutoka ukurasa wa kwanza. Magufuli atakiwa kupangua TRA uhamiaji mipakani, ni habari kutoka huko Mwanza. Lakini pia hapa Galawa ahimiza lishe bora. Kuna habari picha pia inaonyesha baadhi ya maofisa watendaji wakuu wa mashirika ya ndege wakitoka kutembelea kuona maendeleo ya ujenzi wa jengo la abiria TB3 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam jana. Ni katika baadhi tu ya kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo, lakini hususan katika ukurasa wake wa kwanza na habari yake iliyopewa kipaumbele, makontena 9 yakamatwa Dar. Naleka kando gazeti la Jambo Leo na nakamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele laandika bosi TRA atajwa ufisadi mabilioni, ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia pressure juu wafanyakazi 13,000 mashirika 4. Majambazi ya pola da shilingi milioni 70 ni habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia makontena 9 yakamatwa Dar es Salaam. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa kwanza pia laandika Magufuli ajiwekee vigezo vinavyotekelezeka. Lakini EWURA yashusha bei ya petroli na dizeli, ukitupa taka Ilala faini ni shilingi 50,000. Pinda amkabidhi mikoba Majaliwa, vigezo vya baraza la mawaziri la Magufuli ni katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele ndivyo linavyoonekana. Lakini habari kubwa ni bosi TRA atajwa ufisadi mabilioni, ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Nikizigeukia kurasa za ndani gazeti la Mwananchi ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza na habari yake inayosema makontena 9 yakamatwa Dar. Picha, kuna habari picha inaonyesha Mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, Babu Sanare akiwa amesimama katika mlango wa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo kuwazuia walimu kuingia walipoandamana kudai malimbikizo ya mishahara yao. Ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, EWURA yashusha bei ya petroli na dizeli. Majambazi ya pola shilingi milioni 70 da, lakini pia ukitupa taka Ilala faini ni shilingi 50,000. Ni kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa nne, kamishna wa zamani TRA atajwa ufisadi. Ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini pingamizi dhidi ya Mwijage Tibaijuka zatua mahakamani. Ukurasa wa tano, presha juu wafanyakazi 13,000 mashirika manne. Miwa ya wakulima Kilombero ilikosa ubora, yasema bodi. Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi, lakini ukurasa wake wa mbele na habari yake kubwa hapa inaonekana bosi TRA atajwa ufisadi mabilioni. Ni mwonekano basi wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa ndani wa ukurasa wa mbele, lakini hususan katika zile baadhi ya kurasa za ndani. Naliweka pembeni gazeti la Mwananchi na naangalia Sauti ya Watu Tanzania Daima. Ukurasa wake wa mbele laandika Mwakyembe sita matatani, madudu yao mikononi mwa Rais Magufuli. Lakini pia kuna picha hapa inamuonesha Mwakyembe, pembeni pia anaonekana sita. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine, wenye hekima wakinyamaza wapumbavu huongezeka, nchi itaangamia. Ni habari katika ukurasa wa 12, lakini inaendelea hadi katika ukurasa wa 13. Pia kuna picha inaonyesha hapa baadhi ya makontena 9 yaliyokamatwa na TRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi wakiwa katika yadi eneo la Mbezi Tangibovu jijini Dar es Salaam. Kigogo TRA ahusishwa ufisadi wa bilioni 15. Ni habari katika ukurasa wa pili na watatu. EWURA yashusha bei za mafuta, asifahamu wabunge kulipwa posho zaidi ya moja, asema Ndugai. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, na habari yake inayosema Mwakyembe sita matatani. Ni ukurasa wa mbele, lakini kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza na habari yake inayosema kigogo TRA ahusishwa ufisadi wa bilioni 15. Ukurasa wa nne ni Mwakyembe sita matatani. Ni habari mwendelezo kutoka ukurasa wa kwanza. Pia kuna picha inaonyesha kazi ya upanuzi wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi kuanzia Moroko hadi Mwenge jijini Dar es Salaam ilianza rasmi jana baada ya Rais Magufuli kuagiza wakala wa barabara Tanzania TANROADS kuipanua barabara hiyo kwa kutumia shilingi bilioni 4 fedha zilizookolewa kutokana na sherehe za uhuru. Ukurasa wa tano, TRA yakamata makontena 9 yakitoroshwa. Pia kuna picha inaonyesha mkurugenzi wa elimu na huduma kwa mlipa kodi katika mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA Richard Kayombo akizungumza na waandishi wa habari kwenye eneo ambalo yalikutwa makontena 9 ambayo yalikamatwa na TRA eneo la Mbezi Tangibovu jijini Dar es Salaam jana. Lakini ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema walimu watakiwa kuwa mfano. Ni habari kutoka huko Kibaha. Jika yaendelea kuisaidia Tanzania. Ni katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mbele na habari yake kubwa inaonekana hapa, Mwakyembe sita matatani. Naliweka chini gazeti la Tanzania Daima na naangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii laandika Ikulu ya mtaja kamishna TRA ufisadi Uingereza, hahusishwa na kashfa ya materioni ya fedha. Ni habari katika ukurasa wa 12. Pia kuna picha inaonyesha polisi na maofisa mamlaka ya mapato Tanzania TRA wakikagua moja ya makontena 9 yaliyokamatwa eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam jana baada ya kufunguliwa. Katika habari yake inayosema makontena 9 yanaswa Dar es Salaam. Ni katika ukurasa wa 12. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema serikali ya Zanzibar ipo kama Kawaida, asema Dr. Shein. Wanaodaiwa kukutwa na kobe kizimbani ni habari katika ukurasa wa 5. Lakini mahakama kuu imetupilia mbali pingamizi dhidi ya David Kafulila. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema ameridhishwa na kasi ya utendaji wa rais. Ni habari katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa ni Ikulu ya mtaja TRA ufisadi Uingereza. Ni mwonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Katika kurasa zake za ndani gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa 3, mfumo uboreshaji utendaji viwandani wajaribiwa nchini, lakini azaki zatakiwa utendaji serikali ya Rais Magufuli uwe kigezo serikali zijazo. Lakini ukurasa wa pili laandika Pinda aeleza kuvutiwa kasi ya Dr. Magufuli na Majaliwa. Wataalamu wa nje na ndani kujadili uboreshaji wa usafiri wa anga, lakini wadau kujadili usalama wa fedha za mitandaoni. TRL lako wapewa wiki mbili. Ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe laandika TANROADS yaanza ujenzi barabara ya Mwenge hadi Moroko da. Pingamizi la mbunge wa CCM dhidi ya Kafulila la tupiliwa mbali. Ukurasa wa 5, serikali ya Zanzibar ipo kama kawaida, asema Dr. Shein. Wanaodaiwa kukutwa na kobe uwanja wa ndege kizimbani. Wanaoishi virusi na virusi vya ukimwi walalamikia kutengwa. Ni habari kutoka huko Zanzibar. Hizi ni baadhi katika kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ukurasa wake wa mbele na habari kubwa inaandika Ikulu ya mtaja kamishna TRA fisadi Uingereza. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ndivyo linavyoonekana hivyo katika ukurasa wake wa mbele, hususan katika baadhi ya kurasa za ndani. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndilo ambalo hivi sasa nalitazama. Laandika upotevu dola milioni 6 waishtukia Ikulu. Kampuni ya EGMA kufanyiwa uchunguzi wa ndani. Serikali ya Tanzania kurudishiwa dola milioni 7. Ni ukurasa wa mbele huu, lakini kuna picha inaonyesha katibu mkuu wa kiongozi Balozi Ombeni Sefue akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya mawasiliano Ikulu juu ya Tanzania kurejeshewa dola za Marekani milioni 7 baada ya kushinda kesi iliyofunguliwa nchini Uingereza na taasisi inayoshughulikia makosa ya rushwa SFO dhidi ya benki ya Stanbic Tanzania. Ukiachana habari picha, kuna habari nyingine inayosema kontena 9 za kamatwa da, TRA yatoa saa 24 mmiliki wake ajisalimishe. Ukurasa huu wa mbele gazeti la Majira laandika pia sakata la ushirikina kwa walimu Bunda la zua jipya, ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini Pinda akabidhi ofisi kwa Majaliwa amfunda, ni habari katika ukurasa wa 3. Wenye mabasi waitaka Sumatra kuheshimu hukumu. Ni mwonekano tu wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele. Na habari kubwa ni upotevu dola milioni 6 waishtua Ikulu. Ukurasa wa pili laandika waliofukuzwa warejea kulipa kisasi, lakini mradi wa wajasiriamali wanawake kuzinduliwa leo da. Wenye mabasi waitaka Sumatra kuheshimu hukumu ya mahakama. Pia kuna picha inamuonyesha mkurugenzi wa masoko na utafiti mfuko wa taifa ya bima ya afya NHIF Rehani Athmani akifungua rasmi warsha ya siku moja ya waganga wa zahanati ya vituo vya afya vya manispaa ya Kinondoni kuhusu mafunzo ya mfumo wa tika pamoja na muundo wa manufaa ya mfuko huo. Ukurasa wa 3 laandika katibu mkuu uchukuzi abaini kasoro TRL Rako, lakini pia DED Simiyu majipu madogo nitayatumbua. Pinda akabidhi ofisi kwa Majaliwa, ni ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4 laandika kontena 9 za kamatwa da.
RC Dar es Salaam awavaa watendaji, lakini upotevu dola milioni 6 waishtua Ikulu. Ni mwendelezo habari hiyo kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tano unaandika wachafuzi wa mazingira Ilala kutozwa 50,000, tiba kwa kadi kuanza Kinondoni. Wadau wa Azaki wapewa changamoto. Wanafunzi wa kike 3,000 kupata mafunzo ya skauti. Ni katika kurasa za ndani gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini ukurasa wake wa mbele na habari yake inayosema upotevu wa dola milioni 6 waishtua Ikulu. Ni gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Naliweka chini gazeti hili na kamata gazeti la Habari Leo. La Habari Leo laandika makontena yanaswa uchochoroni Dar es Salaam, yahusishwa na sakata la TRA, yalitoroshwa bandari kavu. Ukurasa huu wa mbele kuna picha pia inaonyesha tingatinga la kampuni ya ujenzi ya Estim ya jijini Dar es Salaam likisafisha barabara ya Bagamoyo kutoka Mwenge Moroko jana kwa ajili ya upanuzi wake kama ilivyoagizwa na Rais John Magufuli juzi. Serikali yachunguza ufisadi wa dola milioni 6 ni habari katika ukurasa wa 8. Sefue asisitiza serikali ndiyo iliyoishitaki Uingereza. Mrema asema hajutii kumnadi Rais Magufuli ni habari katika ukurasa wa 8. Ukurasa huu wa mbele Habari Leo laandika mabalozi watatu wa nchi za China, Sudani na Korea Kusini wamekutana na waziri mkuu. Serikali ya Zanzibar imesema itakuwa imetokomeza ukimwi ifikapo 2030. Ni Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele na habari kubwa inaandika makontena ya naswa uchochoroni da.